Watu wawili walinzi wa kampuni ya ulinzi ambayo haijafahamika inayofanya kazi katika kijiji cha Busanda, halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani humo, wameuawa kwa kuchinjwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Disemba 13 mwaka huu. Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesikitishwa na kitendo cha mauaji hayo, huku wakiliomba jeshi la polisi mkoani Geita kuwatafuta na kuwatia mbaroni wale wote waliohusika katika mauaji hayo. Korneli Magembe ni mkuu wa wilaya ya Geita, amethibitisha mauaji hayo, ambapo amesema uchunguzi wa awali wamebaini vilitumika vifaa vya ncha kali kuwaua walinzi hao, ambapo jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kubaini wale wote waliohusika.
Yaani ilikuwa ni usiku wa leo palipokucha kwanza. Baada ya kupambazuka, tukasikia watu wanapiga kelele pale barabarani. Tukashtuka, tukasema kuna nini? Tunaona watu wanakimbia, wanakimbia, wanawake, wanaume. Tukauliza kuna nini? Twendeni tukaone kilichoko. Akasema hey, hamna habari. Na sisi hatuna habari yoyote ile. Wakasema wale walinzi wa hapo senta wameisha chinjwa wawili. Ikabidi sasa tuwaache wale waliokuwa wanateremka kwenda, ikabidi tupandishe tunakuja sentani. Ikabidi tuanzie pale chini pale sokoni. Na kweli tukashuhudia baba amechinjwa. Yaani watu hawana huruma. Tukabaki kushangaa, baadaye tukapandisha huku tena kwenye hoteli. Kuja kumkuta aliyeko hotelini huku na yeye kweli amechinjwa na akafunikwa shuka. Tukabaki na alama ya mshangao. Yaani tumetetemeka. Mimi hapa nilipo mpaka sasa kichwa kinagonga, kinanisumbua pressure. Yaani hapa tulipo Busanda tuna majonzi ambacho hatujawahi kukiona mpaka leo, ndio mara yetu ya kwanza. Tumekuwa kama vile mfano, tunaonyesha mfano wa mbuzi wanavyochinjwa machinjioni. Wanadamu tunachinjwa na kuonewa jamani. Sasa hivi walinzi tutawapata wapi? Hapa tulipo tunajiuliza, wenye vibanda wote wanalia. Wengine ndio wamefungua vibanda vyao hawajamaliza hata wiki. Wanajiuliza watafanyaje sasa, vibanda vyao havina walinzi sasa. Na hakuna walinzi watakaotokea tena kuja kutulindia huku. Wengi wataogopa jamani. Hapa tulipo Busanda tuna masikitiko sana sana sana. Ndio maana kila yeye ameshindwa hata kwenda kwenye majukumu. Wote tumekusanyika hapa sentani.
Kwa kweli mimi baada ya kuwa imekata mvua kwenye muda kama wa saa 12, nikiwa niko pale nyumbani ninapanga kwamba nije nijiandae nije kwenye baraza. Mimi ni mjumbe wa baraza la kata ya Ardhi. Sasa baada ya pale nikawa nimeanza kusikia mwano, nikaanza kuuliza, kasema huu mwano ni wa nini? Kaanza kuzunguka zunguka majirani, nikakuta majirani wengine kumbe wao walishafika tayari kwenye tukio. Kaanza kuniambia, "Mwano huo hauna taarifa?" Nikasema hapana, sina taarifa, mimi nasikia tu mwano. Kasema mwano huo huko sentani kuna walinzi wale wawili wamechinjwa kama mbuzi. Kasema wamechinjwa wakafa kabisa? Kasema wamechinjwa wakafa. Kasema hili tukio nalo limejitokezaje, limetokeaje humu kijijini tena ndio tunakuwa tena mambo ya hivyo kijijini kinataka kuendelea tena ndio wanaleta dhulba za namna hiyo. Kasema kwa kweli hasa kama ndio limejitokeza la namna hiyo, kwa kweli si nzuri. Basi nikawa nimechukua maji nikanawa, kaona mimi ngoja nije nililishe kwa hilo tukio lililojitokeza. Na kweli nilipokuja hata kwenye baraza ofisini sikuingia, na baraza pia tumelifunga, halikuwepo tena mpaka sasa hivi kwa sababu ya tukio hili. Nikawa nimekuja moja kwa moja kuja kujidhihirishia mimi mwenyewe kwenye hili tukio. Baada ya kuwa nimekuja, nikawa nimekuja pale waliponiambia kwenye hoteli ya Mariamu, wakaniambia kwamba mwingine wamchinjie kwenye hoteli ya Mariamu. Basi nilipokuja yule mlinzi aliyeuawa mule kwenye hoteli sikuweza kumfunua, maana alikuwa ameshafunikwa tayari na kapeti. Sikumwangalia, nikaona tu magambuti ndio niliyoangalia, ameshauawa marehemu, yumo humo, damu zimetiririka mpaka nje. Mwingine nikaambiwa kwamba yuko kwenye soko kule kwenye mauchanja. Nikawa nimeenda na yeye pia kujiridhisha. Kabla sijaenda kule, nilipita kwenye kibanda mule cha Mugaiwa, walipoenda kubomoa kufuli na kuchukua vitu vidogo vidogo mule kwenye kile kibanda, lakini nilikuta yule kijana wa mule, yule mwenye kibanda analalamika kwamba wametoa milioni 3, sijui jinsi alivyokuwa akiongea yeye yule mwenye kibanda.
Baada ya kutoka pale nikamsalimia, nikaondoka kwenda kule kwa yule aliyeuawa yule mwingine kwenye uchanja. Nikaenda naye nikakuta wamemfunika kapeti. Nikazunguka nikaangalia huku kwenye kichwa chake alichokuwa ameweka kichwa. Nikamwangalia amelaza kichwa kwenye damu. Basi mimi machozi yakaanza kutoka, nikaanza kulia hapo hapo. Kwa kweli nimezunguka pale kwa wanawake wenzangu wakiwa wamekaa pale, huko nikiwa ninalia. Sema hizi ni zoruba gani za mali zinatokea kijijini humu? Mbona tumekuwa watu wa kuchinjana kama wanyama? Mimi nikaanza kulia kwa sababu mimi waga ni mtu ambaye mimi mtu nimeshayaona mengi. Basi nikaanza kulia tu hapo hapo. Mpaka sasa hivi hata nguvu za kwenda nyumbani nimeshaishiwa. Mgongo umeshakatika, hata nguvu sina. Mpaka sasa hivi bado tuko tu ninazubaa hapa. Yaani nina mawazo mengi, ninafikiria watu wamechinjwa kama wanyama. Nasema Yesu Mungu wangu, tunaenda wapi na tutaishia wapi? Tunachinjana kama wanyama, ndio imeshabaki kuwa hilo. Kweli binadamu ndio tumeshakuwa wa namna hiyo kweli. Kwa Mungu watu watafika wachache.
Kuhusu tukio hili, ilikuwa muda wa saa 12:30 mimi nikiwa nyumbani, kuna kijana kalikuja pale nyumbani kanaeleza, babu, huku walinzi wamekatwakatwa, wamekatwakatwa, wewe. Nikawa nimetoka kutoka kweli kuja kufika huku senta nakuta watu wamekusanyika. Naulizia, wananiambia oh, kuna mlinzi mmoja ameuawa pale kwenye hoteli na mwingine kule sokoni. Na kweli kwenda kufika pale kukuta kweli yule mlinzi amesha lala mle kwenye hoteli. Kateremka kule sokoni kukuta na wa pili naye amelazwa, amechinjwa huko. Baada ya kuona hivyo, basi baadaye ndio kusikia kwamba kuna jamaa mmoja amekimbia. Nani anaitwa Mengi? Kwa nini hatujui? Basi tupige mwano, tupige na mwana. Sasa wakasema hata ukipiga mwana amesha kimbia, tutampata wapi? Basi tukawa tumetulia tu kuulizia viongozi kwamba viongozi ndio wamefuatilia yule mtu aliyekimbia. Baadaye tumekuja kuona mtendaji wa kata anakuja na kutuambia sasa, wananchi mtulie, tusubiri viongozi wa kutoka ngazi za wilaya ili tupate ni nini kitakachoendelea. Na kweli tumekaa kwa muda huu ndio tumeona maaskari wanakuja.
Kulitokea mauaji katika kijiji cha Busanda na kata ya Busanda ambapo walinzi wawili waliuawa. Lakini baada ya kupata taarifa, kamati ya ulinzi na usalama kwa haraka tulituma jeshi la polisi kwenda kufuatilia na kuona nini kilichoendelea. Na kweli jeshi la polisi walipofika kule walikuta kwamba walinzi wawili walikuwa wameuawa, lakini wameuawa katika position tofauti tofauti. Mwingine aliuawa kwenye jengo moja, lakini mwingine alikuwa amekaa upande mwingine, kwa maana ya kwenye soko, alikuwa amekaa kwenye meza za sokoni, na wote wawili wakauawa. Lakini inavyoonekana vilitumika vifaa vizito vyenye ncha kali ambavyo viliwapiga, mwingine eneo la uso, mwingine eneo la kisogo, na wote wawili walifariki usiku. Na taarifa zinasemekana kwamba asubuhi ndio waliwakuta watu baada ya kuwa kumepambazuka, ndio waliona miili ile na kutoa taarifa kwetu. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo basi taratibu za kawaida za kipolisi ziliendelea, na mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tulilazimika kwenda kule jana jioni kwenda kuongea na wananchi. Lakini tulipofika pale tumepata fursa ya mkutano mzuri mkubwa ambapo wananchi walizungumza, tukauliza kulikoni. Lakini kinachosemekana, wengi walitaja kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni mkazi wa hapo hapo ambaye nyumba yake iko katikati ya soko ambayo imeshikana na soko lenyewe, ambaye mara zote wamemuona kama sio mtu mzuri, na alikuwa amefanya ugomvi na wale walinzi mchana wake na kuhakikishia kwamba mtaona. Sasa hayo ndio wakawa wanasema kwamba hisia zao ni yule mtu, kwa sababu hata walipokwenda polisi baada ya tukio lile, yule mtu inasemekana amekimbia na polisi wako wanaendelea kumsaka na kumtafuta hadi wampate. Lakini kikubwa ambacho nilikiona ni kwamba hakuna ulinzi shirikishi, kwamba pamoja na wale walinzi ni wa kampuni ambao wanaajiriwa na wafanyabiashara wa maduka katika eneo lile, ambao huwa wanalipa kwa mwezi, wanailipa ile kampuni alafu kampuni inaleta wale walinzi, sio wenyeji wa pale. Lakini ambacho nikakiona kwamba pamoja na kwamba kuna walinzi huwa wanaletwa kulinda maduka pale, lakini hakuna ulinzi shirikishi kama kijiji, ambako kwamba wangelikuwa wanasaidiana na walinzi hao ambao wanalinda yale maduka kupita na kufanya patrol katika kijiji chao.